Mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa nimekusogeza moja kwa moja katika msiba wa Mama Kingunge Ngombale Mwiru. Lakini kabla ya kuendelea na chochote, tutakutana na msemaji wa familia, atapata kutuambia taratibu na mambo mengine yanavyokuwa katika msiba huu. Endelea kuwa pamoja na
Ni kweli kwamba mama yetu Peras Ngombale amefariki jana mnamo muda wa saa 6, na wakati huo huo baba yetu alikuwa amelazwa pia Muhimbili kwa majeraha yatokanayo na mbwa. Mzee anaendelea vizuri, na jana walimfanyia upasuaji mdogo wa miguu katika kukabiliana na majeraha yake, na sasa taratibu zote juu ya mazishi zitafahamika baada ya taarifa kutoka kwa mzee. Tunasubiri mzee atoe kauli, kwa sababu mzee ndo mwenye mji wake na mzee ndo kiongozi wa familia. Hatuwezi kufanya jambo lolote mpaka yeye atakapotoa kauli. Tunasikitika tumempoteza mama, lakini wakati huo huo tunaomba dua na sala za kila mtu. Mwenyezi Mungu ampe nguvu baba yetu, hawezi kuwa katika hali ya kupokea hicho atakachoelezwa, na baadaye tutaelekea kwenye swala la kumpumzisha mama yetu. Wakati, siku na mahala patazungumzwa baadaye kulingana na taarifa kutoka kwa mzee. Asanteni sana.
Mama ni dada yangu. Unajua watoto wa machifu mnakuwa na mtandao mmoja. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba katika huduma za watu tumekuwa pamoja akiwa mama yetu, alikuwa Wizara ya Elimu akishughulikia vitengo vya private schools. Kwa hiyo kama unajua janga la Kagera, mambo ya yatima ni mkoa wenye maafa mengi. Kwa hiyo watoto wote walikuwa wakikosa nafasi za shule private, ilikuwa tunaweza kupata mikoa mingine. Halafu alikuwa anaweza kuallocate na kuweza kutusaidia hata kuwatafutia ufadhili. Tumesomesha watoto wengi sana sana sana.
Marehemu Mama Kingunge alikuwa kwenye Tanzania Girl Guides Association, ambacho ni chama kinachoshughulikia kumlea mtoto wa kike na mwanamke kwa ujumla aweze kujiamini, ajithamini, awe mzalendo na mpenda maendeleo. Na katika yote hayo, mama huyu naye alikuwa na hizo sifa za kupenda maendeleo na kujitolea mara nyingi. Sisi tulikuwa tukimfuata kwa ushauri mbalimbali. Yeye alikuwa ni girl guide tangu ujana wake, lakini baada hata ya hapo alikuwa ni mshauri mzuri sana. Alitusimamia vizuri sana kuwa kiungo kati ya sisi na NSSF wakati tulipoingia ubia wa kujenga jengo letu lile ambalo liko Moshi. Kwa hiyo mama kwa kweli tulikuwa pamoja hata kipindi kile alichokuwa anaumwa. Nakumbuka kuna siku nilimfuata kanisani nikamwambia, mama, naomba tuje tukuone, tunahitaji ushauri. Pamoja na kuumwa kwake alisema njooni. Kwa alikuwa ni mama ambaye alikuwa tayari sana kusaidia wakati wote, na tutamkumbuka sana kwa hilo.
Na hapa ndipo mahali ambapo msiba upo na taratibu zinaendelea, lakini kutokana na msemaji wa familia ameweza kueleza kwamba msiba bado haujawa na utaratibu mzuri, kwamba bado ratiba kamili haijatolewa kwa ajili ya mazishi na mambo mengine yatakavyoendelea. Lakini ni kusihi uendelee kutazama Global TV ili upate kujua mambo mengine ambayo yataendelea kupitia hapa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.